Mwenye vidonda moyoni mwake, kukosa wazazi kunamfanya asiwe na raha. Anaweza kula kashiba, lakini hiyo haimpi raha. Anapotizama anaona wenzao na wazazi wao. Akiwa shuleni anaona wenzao wanalipwa vizuri. Akiwa kanisani anaona wenzao wanavaa vizuri. Hiyo inampa uchungu, inampa uchungu moyoni, inampa uchungu, anajiuliza nimefanya nini? Inampa uchungu sana, inampa uchungu moyoni, inampa uchungu, anajiuliza nimekosa nini? Ukiwa na wazazi hautaonewa, ukiwa na wazazi utaheshimiwa, ukiwa na wazazi utaitwa dada Sheri, ukiwa na wazazi utapendwa sana, ukiwa na wazazi hautaonewa, ukiwa na wazazi utaheshimiwa, ukiwa na wazazi utaitwa kaka Sheri. Yatima ni mtu mwenye vidonda moyoni mwake, kukosa wazazi kunamfanya asiwe na raha.
Aha. Okay.
Anaweza kula
Ni mtoto mdogo huyo anayejulikana kama mtoto Riane akiwa anakuambia yatima. Ni nyimbo ambayo pia ina ujumbe ndani yake. Ukisikiliza vizuri, kuna kitu unakipata, kuna kitu unakisikiliza. Unaweza kuwa kwa sasa haijakugusa moja kwa moja, lakini pia unaweza ukavaa pia viatu vya ambao pia nyimbo hii inawagusa, na kuna kitu utakiona ambacho pia kimeimbwa humu ndani. Ukisikiza vizuri nyimbo hii kiukweli.
ukiwa na wazazi hautaonewa, ukiwa na wazazi utaheshimiwa, ukiwa na wazazi utaitwa dada Sheri.
Okay, ukiwa na wazazi utaitwa dada Sheli, Sheli, Sheli na Ngai, papa na Ngai na Sheli na bi na bie na bie, mambo yanakuwa bie. Lakini pia ukipoteza wazazi kuna kitu ambacho kitakupata, utakuwa na huzuni, utashindwa kusema mama Sheli na Ngai, mambo bie, hayatakuwa mambo bie tena. Lakini pia na hii si tatizo, kutokuwa na wazazi si tatizo. Kikubwa ni kuamua kumchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, awe mzazi wako, na mambo yanakuwa sheli sheli na ngai, mambo yanakuwa bie bie bie, kama anavyoimba mtoto mzuri kabisa Riane huyu. Ni mtoto nimebarikiwa sana uimbaji wake, lakini pia na wewe nipitie ujumbe wako mfupi kupitia namba 06734026, niambia pia umebarikiwa na wapi, kwa sehemu gani umebarikiwa na mtoto huyu au nimebarikiwa peke yangu? Sheli Sheli na Ngai,
Katika maisha yako unaweza ukasema amina.
msikilize. Amina. Kana itikia peke yangu. Hebu sikiliza tena hapa.
Kama unaamini Yesu anaweza katika maisha yako, unaweza ukasema amina.
Amina.
Ulisema wewe ni mume wa wajane, tena ni baba wa yatima, onea yatima huruma Baba,
We mtoto wewe, tusaulishe matatizo jamani.
na ukasema ukiahidi lazima
Tusogeze karibu na uwepo wa Bwana mtoto.
si mwanadamu hudanganyi, timiza ulioahidi.
Asante.
Haya, nyimbo nzuri kabisa hiyo. Wakati mwingine pia namwambia mtoto endelea kutusogeza karibu na uwepo wa Mungu. Mtoto wewe, mtoto. Mguso wa tatu na wa mwisho huo. Kama mguso wa kwanza hujapata mguso wako, wa pili hujapata mguso wako, hata wa tatu hujapata mguso wako, au umeguswa lakini pia umeamua tu kukaa kimya. Kwa sababu mimi nimeguswa, ila ngoja nikae kimya tu. 06734026 namba ya kuweza kuniambia umeguswa na kipi katika mguso wa tatu na wa mwisho katika ile miguso mitatu ya moyo. Mtumishi asiyekuwa na mipaka, Mheshimiwa Anko Sammy, ndio nakuwa namalizia malizia hapa kuendelea kukuaga, lakini pia mzee wa busara na hekima zake nimemwona kwa mbali hapa, huenda pia tukawa naye kwa siku hii ya leo pia. Lakini mimi nipitie SMS ya kwako sasa, uniambie umebarikiwa na kipi.
Yesu anaweza kwa mayatima. Nasema usife moyo, anaweza, anaweza Yesu anaweza, usife moyo.
Papa na.